Kwa heshima tungemuuliza mzee rafiki yetu Baba RailaOdinga, William Ruto anaelewa mambo ya uchumi, ndio amedhibiti uchumi. Mambo ya siasa ya Kenya anaelewa, ndio alikushinda kwa uchaguzi, hata ukisaidiwa na wale walikuwa na serikali na system zote. Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia, ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother Mzee RailaOdinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility, is a position that calls for respect across the entire African continent and the world over. Please be humble. Respect your chief campaigner, William Ruto, who is campaigning for you. Watu wa Busia mnasema mzee aheshimu rais asimheshimu? Amuheshimu asimheshimu? Si rais anamfanyia campaign? Na hivyo tumeambiwa ni kweli, rais anafanya kazi hapa asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni anapanda ndege anaenda nchi zingine za Afrika kusaidia huyu mzee ili apate kazi ya kuleta Waafrika wote pamoja. Na tunamtakia mzee Raila mema, aweze kufaulu kwa ile kazi ya kuleta watu wote wa Afrika pamoja. Lakini huwezi leta watu wa Afrika pamoja kama utakubali wewe ukiwa mzee kuchochewa na wale ambao walikupoteza mwaka wa 2022. And we want to tell you, where you failed together with your handshake brothers, William Ruto is fixing it today. You failed us on the economy with your handshake brothers. William Ruto is fixing the economy. You failed in uniting the people of Kenya with your handshake brother. William Ruto, within less than 2 years, has managed to unite the people of Kenya. That is why even the people of Teso North today, who are in ODM, are moving en masse to UDA, and Kenya is united behind UDA and President William Ruto. That is the Kenya that we are all working for and the Kenya we want, my brother, Mzee RailaOdinga.